Mchambuzi wa masuala ya kimataifa Godi Falsafa Godfrey Mchungu. Sasa Bwana Mchungu, Keir Starmer amekutana na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Hii imekaaje?
Yes, kwanza ukitazama imekuwa ni mkutano mkubwa sana katika siasa za Ulaya, hata katika diplomasia ya ulimwengu. Kama unafahamu kwamba Rais Trump na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, hawa ni viongozi ambao tunawaita kwenye dhana ya diplomasia kwamba ni global leader, yani ni viongozi ambao wa kidunia. Maamuzi yao, sera zao, mtazamo wao, falsafa zao zimekuwa zikiamua mwelekeo wa siasa za ulimwengu na mambo mengi. Sasa imekuwa ni ziara ya siku mbili, ziara rasmi ya kiserikali ambayo Rais Trump alifanya katika taifa la Uingereza, na siku ya kwanza tukashuhudia alikuwa na mfalme King Charles wa tatu, lakini siku ya pili tukashuhudia Waziri Mkuu Keir Starmer akikutana na mwenzake Rais Trump kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ya kimataifa. Na ukiutazama na kuuchambua ule mkutano wa jana kati ya Keir Starmer na mwenzake Trump, unaweza kutazama kwamba ni mkutano ambao umekuwa umeegemea au umezingatia masuala ya msingi mawili mpaka matatu. Cha kwanza ilikuwa ni kwenda kusaini makubaliano ya kiteknolojia, ndio maana wakaita kwamba Tech Prosperity Deal. Takriban dola za Kimarekani bilioni 250 zimetiwa saini kwa lengo la kuweza kubadilishana uzoefu, kwa lengo la kuweza kuinvest kwenye masuala mbalimbali ya kiteknolojia, masuala mbalimbali ya ulinzi, masuala mbalimbali kwa mfano ya cyber attack, quantum technology ambayo Marekani wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Uingereza wanataka kunufaika katika taifa la Marekani. Lakini vivyo kutazama, wamezungumza vitu vingi, kwa mfano issue za global affair, kwa maana kwamba masuala mbalimbali ya kimataifa, kwa mfano swala zima la Palestina ambako wanafahamu kwamba katika mwezi wa 9 iliahidiwa kwamba Keir Starmer ataenda kupiga kura katika kikao cha Umoja wa Mataifa United Nations General Assembly kwenda kulitambua taifa la Palestina. Lakini vile masuala kwa mfano ya uhamiaji, vita ya Urusi na Ukraine, kama unafahamu kwamba wakina Keir Starmer wamekuwa wakiunga mkono juhudi za Ukraine kuweza kujiamulia mustakabali wa nchi yake na kwenda kupeleka vikwazo kwenye taifa la Urusi kwa bwana Vladimir Putin. Kwa hiyo ukiutazama ulikuwa ni mkutano wa kimkakati sana, na nimependa kuna hii dhana diplomasia kwa namna gani kila taifa linaweza kuweka nini kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu kama unafahamu diplomasia ni mchakato ambao unahusisha kwenda kulinda maslahi ya taifa, na Trump anamtaja Keir Starmer kwamba ni tough negotiator, yani tough, anasema tough negotiator, yani ni mtu ambaye kwenye meza mazungumzo anaweza kulinda na kuhifadhi na kuhifadhi misingi ya taifa la Uingereza. Kwa hiyo kimsingi umekuwa ni mkutano wa kihistoria sana, na ukitazama Keir Starmer anasema kwamba huu ni urafiki wa kihistoria takriban miaka 217 kati ya urafiki wa Marekani na taifa la Uingereza. Kwa hiyo ukiutazama ni vile vile tunasema umebeza zaidi kwenye masuala mbalimbali ya kiteknolojia. Na kama unafahamu kwa mfano kampuni kwa mfano za BP zimekuwa zikiwekeza mabilioni ya dola kwenye nchi ya Marekani. Makampuni makubwa kwa mfano ya AI yamekuwa yakiwekeza kwenye taifa la Uingereza. Kwa pamoja Uingereza Marekani wanatengeneza ajira takriban watu milioni 5 kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kidiplomasia. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano kutazama umebase kwenye national security perspective, maana kwamba maslahi makubwa ya kiuchumi na maslahi makubwa ya kiusalama. Na tunapozungumzia maslahi makubwa ya nchi katika dhana nzima ya diplomasia, tunazungumzia national security, usalama na swala zima la kiuchumi. Lakini kama unafahamu kwamba Trump yeye ana mtazamo wa tofauti kuhusu swala zima la Ukraine, na jana anasema kwamba yani hajaridhika, yani amekuwa disappoint baada ya hatua za Urusi dhidi ya nchi ya Ukraine. Kwa hiyo katika maswali ambayo alikuwa anaulizwa Rais Trump na mwenzake Keir Starmer wamezungumza issue za Ukraine, issue za Gaza, namna ambavyo Hamas iweze kuachia mateka wa Israeli, namna ambavyo kuweza kupelekea peace deal plan katika eneo la Gaza, namna ambavyo kuweza kutengeneza mustakabali mwema kati ya Hamas, Gaza na serikali ya Bwana Netanyahu. Kwa hiyo ukiutazama ulikuwa ni mkutano mkubwa, mkutano wa kimataifa, mkutano ambao umepewa nafasi kubwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya barani Ulaya. Kwa hiyo tunategemea kuna dhana diplomasia pale ambapo viongozi wanapotengeneza na wanaposaini mikataba kwa maana kwamba international treaty.
Wanapoweka protokali, kwa maana kwamba zile itifaki, mwisho wa siku za utekelezaji wa wataalamu, utekelezaji wa wale tunasema stakeholders kuweza kuchukua nafasi kuingia katika implementation. Kwa hiyo kulikuwa kikao kikubwa sana ambacho kimehusisha viongozi wawili wa kimataifa kati ya Keir Starmer na mwenzake Rais Donald Trump. Sasa ukiangalia safari ambazo amekuwa akizifanya Rais Trump kwenda kwenye viongozi mbalimbali duniani, inakuonyesha ni mtazamo mpya wa Trump kwenye nyanja nzima za siasa za kimataifa na sera ya mambo ya nje ya Marekani. Unajua sera ya mambo ya nje ya Marekani imeitaja maslahi ya msingi manne ambayo tunaita kuna geopolitics, kuna siasa za kijiografia tunasema ni maslahi ya kimkakati. Cha kwanza tunasema ni kufikia maslahi ya kiuchumi, tunasema to attain economic interest. Lakini cha pili kulinda maslahi mapana ya mawanda ya kimamlaka, kwa maana kwamba balance of power. Lakini cha tatu tunasema ni kulinda usalama wa Marekani na usalama wa dunia, kwa maana kwamba to maintain peace and security. Lakini cha nne kuhakikisha kwamba international order, utaratibu wa kimataifa unafuatwa na kuendeleza na kulinda hegemonic power, yani nguvu ya ushawishi wa Marekani uendelea kulindwa kwenye siasa mbalimbali za kimataifa. Sasa Marekani amekuwa ni mbia mkubwa sana kwenye ulinzi wa Ulaya, hususan katika nchi kwa mfano ya Uingereza. Tazama kwa mfano moja kujami wa NATO ambao ulianzishwa mwaka 1949, Marekani anachangia takriban 80% ya bajeti ya kivita na bajeti ya kiulinzi. Na kuna mpango nchi za Ulaya ikiwemo vile vile na Uingereza, ambayo of course Uingereza imetoka kwenye Ulaya, waweze kulipa takriban 5% ya bajeti ya kivita ambayo zinatolewa katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo diplomasia ya Trump kwenye sera yake ya mambo ya nje ni diplomasia ambayo ukitazama imekuwa katika kulinda na kufikia maslahi makubwa ya kiuchumi. Trump anaongozwa na sera ambayo inaitwa Make America Great Again, kwa maana kwamba tuifanye Marekani kuweza kuwa kubwa kwanza. Kwenye kila ushirikiano, kwenye kila sekta anaangalia namna gani Marekani itaweza kunufaika kwanza. Na Trump kama ufahamu ni mfanyabiashara, wafanyabiashara ni watu ambao wanatamani kufikia na kulinda maslahi yao ya kiuchumi. Lakini vile Trump anaongoza chama cha kihafidhina Republican ambacho kinaitwa Grand Old Party, chama ambacho kitazama kimekuwa kikilinda misingi na kupunguza bajeti za serikali. Kwa hiyo ukitazama kuna sera ya mambo ya nje na kikao cha jana inaonyesha kwamba katika hotuba yake ambayo alitoa Trump aliita kwamba hiki ni kipindi cha dhahabu, akasema ni golden era, kwa maana kwamba ni kipindi kipya cha Trump kwenda kulinda na kufikia maslahi ya kiuchumi. Kwa hiyo ukimtazama jana analenga kufikia maslahi makubwa ya kiteknolojia. Kwa mfano sasa hivi masuala ya artificial intelligence AI imekuwa ikichukua nafasi, na kama unafahamu kwamba tunapozungumzia sayansi ya teknolojia tunasema ni nani state actors. Kuna diplomasia sasa hivi, diplomasia inaongozwa na nani state actors, makampuni kwa mfano ya Google, makampuni kwa mfano ya AI, makampuni kwa mfano ya Amazon, makampuni kwa mfano ya NASA, anaitwa ni nani state actors, sio makampuni ya kiserikali, lakini ukiyatazama yamekuwa yana influence ya kishawishi sera na kubadili mitazamo ya kimataifa. Kwa Trump ukimtazama anataka namna gani kampuni za Kimarekani zinapata faida dhidi ya ushirikiano wowote aidha wa Uingereza au wa Ulaya. Lakini vile Trump sera yake ya mambo ya nje ukitazama ni mtu ambaye hataki vita, amekuwa akipinga sana vita ambazo kwa yeye zimekuwa kwamba hazina faida. Ndio maana jana akamwambia Keir Starmer kwamba Rais Putin ameweza kumdisappoint, kuna kwamba hajalizika na hatua zake za watu kufa kuna nchi ya Urusi katika vita ya Urusi na Ukraine. Kwa kimsingi ni kwamba mtazamo wa Trump kwenye safari yake ya kipindi cha pili inadhihirisha kwamba ni kiongozi ambaye cha kwanza ni global mediator, cha pili ni global peacemaker, lakini cha tatu ni mtu ambaye anatafuta faida kuna ushirikiano, sio kutafuta hasara ya kimataifa katika uchumi.